Yes, of course, mimi ni Twali karibu nyono yangu na CEO wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba, tupige naye story hata namna ambavyo maandalizi yanaendelea kuelekea tarehe 26 viwanja vya Posta pale Kijitonyama, ni knockout ya mama season 5. Umejiandaaje? Vitu vimekuwa vingi, tumeona promotion, tumeona mabondia wakali, Iddi Pialali Simba anarejea tena, Salmini Mizinga, lakini tu bila kumsahau Ibrahim Mafia, Twaha Kasim Kiduku, wote wapo katika hiyo fight ambayo itachezwa pale, bila kumsahau Asmel William. Tuko naye hapa, stories zimekuwa nyingi sana kwa mtaani. Tuko naye hapa, vyote ambavyo tumevisikia hata tujibu kwa hekima na kina, ili tujifunze nini cha kufanya baada ya hii interview. Chief, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Jumaa karimu.
Jumaa karimu bana. Nashukuru. Naam.
Watu wanasema kadri unavyozidi kusogelea muda ndio unazidi pressure kuongezeka. Kwenu kama management, pressure kubwa kiasi gani kuelekea knockout ya mama, ikiwa bado mashabiki wana deni na nyinyi wanaamini kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye phase hii ya tano?
Tushakuwa wazoefu hivi sasa, ingalikuwa mwanzo wakati ule ndo tunaanza anza kidogo pressure inakuwa juu kwa sababu ndio jambo ambalo unalifanya kwa mara ya kwanza, lakini kwa hivi sasa nafikiri tumeandaa mapambano mengi zaidi. Nafikiri hatuna pressure kiasi hicho kama unavyozungumza. Tuko normal kwa sababu tayari tuna experience ya kutosha na maandalizi yako mazuri sana tayari, mabondia yote wameconfirm kufika na marais wale wa mashirikisho ya mikanda vile vile wameconfirm watafika, na tayari bookings hotels tushafanya tayari. Kwa hiyo kiufupi tuko vizuri na maandalizi yako vizuri sana. Kwa hiyo wakati wote kuanzia tarehe 21 wageni wataanza kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga kuwapokea, kuhakikisha kwamba tamasha ile la knockout ya mama msimu wa tano linakuwa zuri na kubwa la aina yake. Na
Mmekuja tena na Twaha, mmekuja na Iddi Pialali Simba. Watu wanajiuliza kwa nini mmeamua kuwapa tena priority nyingine Pialali Twaha?
Kulikuwa na demand ya mikanda, ni muda mrefu ukiangalia hawajashiriki mashindano haya ya mikanda. Kwa hiyo tumeona turudi tena kwa mara ya pili kwa sababu demand ilikuwa kubwa kwa upande wao kuhusiana na masuala zima la mikanda hii. Kwa hiyo watakuja kwa sababu kuna mikanda ambao wanakwenda kugombania. Kwa hiyo Iddi Pialali atagombania mkanda wa PST na Twaha vile vile atagombania mkanda wa PST. Kwa hiyo tumeona tuwapa hii nafasi na wao waweze kupata fursa hii ya kupigana mapambano haya ya ubingwa. Kwa hiyo tumekuja nao tena kwa mara ya pili kwa sababu hiyo. Lakini pia ukiachilia hilo, ni mabondia wazuri ambao wana malengo, tumewasikiliza vizuri, tukaona kuna haja pia ya kuenda nao ili kwenda kutimiza malengo yao waliokuwa nayo. Malengo makubwa sana wanayo, na sisi tunapenda mtu bondia mwenye malengo. Hatupendi bondia ambaye hana malengo, yani mawazo yake yako hapa hapa. Ngumi hizi za mtaani tani hizi brother hazina faida yoyote.
Mkali nani?
Hazina faida yoyote. Kuna nini baada ya hapo? Ushapigana, ushaumizwa, umetoka jicho, umeumia uso, unapata nini? Sifa. Sifa zitakupeleka wapi brother? Kwa hiyo tumezungumza nao tukaona hawa wanajitambua kidogo, tukaona tuende nao tuwasogezee mikanda na wao waweze kushiriki mapambano haya ya ubingwa ili kufikia malengo yao vile vile. Yes.
Maana hiyo unawaambia Tanzania Mafia haitoandaa mapambano ya mkali nani?
E bana, sisi tumetoka huko, hatupo kabisa huko. Sisi kwa sababu tulipoanza hii game, tulipoingia katika industry ya ngumi hii, tulikuwa na malengo kwamba tufike sehemu fulani, vijana hawa wafike sehemu fulani, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo unayaendeaje malengo yako? Lazima uwe serious na kile ambacho unachokifanya. Tukaona kuna haja ya kuandaa mapambano yenye faida kwa mabondia, yenye faida, sio mapambano ya kuwanufaisha watu. Kuna mapambano ya kuwanufaisha watu, alafu na mapambano yenye faida. Unapomleta bondia ambaye ukampa kijana wako apigane naye, una hakika huyu bondia wa nje nitakayemleta hapa atakapokutana na kijana wangu wa Tanzania, kijana wangu atanufaika. Mechi zote au matamasha yote ya ngumi ambayo sisi tunayandaa, mabondia wanaokuja, mabondia ambao wana faida na mabondia wetu. Sisi tunaangalia sana kwenye manufaa, hatuangalii sana kwenye ushabiki na sifa, kwa sababu brother, kuna maisha baada ya ngumi, kuna maisha baada ya ngumi. Yeah.
Chifu, mara nyingi mkielekea kwenye fight huwa mnafanya press conference kuwaambia watu main card atakuwa nani, main card atakuwa nani. Lakini mpaka sasa hivi watu hawajajua nani anaenda kucheza main card. Mmesema mikanda ni mingi, kwa hiyo watu wasubiri main card itatangazwa, ama leo unatupa exclusive ya kwamba main card ni nani?
Haina haja ya kuficha. Ibrahim Mafia ndo main card wetu, anakwenda kutetea mkanda wake wa WBC Africa.
Kwa hiyo yeye ndio itakuwa main card yetu, na hiyo press nafikiri itafanyika next week Jumatatu, siku yoyote Jumatatu ama Jumanne hapa tutafanya press kubwa sana kuwahabarisha tena Watanzania kuelekea tarehe 26 mwezi huu wa saba. Kwa hiyo Ibrahim Mafia ndio main card yetu ya tarehe 26 mwezi huu wa saba, Posta Kijitonyama, knockout ya mama msimu wa 5.
Tunaona viingilio pia ni rafiki 5,000 elfu ngapi, lakini tumeambiwa kutakuwa na big screen fulani zitawekwa pale. Kwa nini mmeamua kuja na big screen, lakini pia mmeganda hapo hapo 5,000? Yaani watu mbona msogei, ama Watanzania ndio mnahisi wana deserve hiyo?
Unajua kiu ya mashabiki ni kubwa sana, kiu ya mashabiki ni kubwa sana, tukaona hakuna haja ya kuwaekea ugumu katika sehemu hiyo. Tukaona kwa sababu sisi mpaka sasa hivi game yetu ishalipa brother. Tunashukuru wadhamini wetu wametushika vizuri sana. Kwa hiyo tuna uwezo pia kufungua geti likawa wazi watu wakaingia bure. Kwa hiyo kuweka kima hicho cha shilingi 5,000 ni kujaribu kuwawezesha kila mmoja aweze kuafford na kuweza kushiriki katika tamasha hilo. Kwa hiyo si kwamba labda hapana, sisi tunaangalia uhitaji wa wapenzi na mashabiki wetu kwamba tunatamani kwamba kila mwenye kiu, mwenye haja na shauku ya kuja kushiriki basi aweze kuja kushiriki. Ndio maana tukaweka kiasi kidogo sana cha shilingi 5,000, 10,000 na shilingi 20,000 kwa VVIP. VVIP shilingi 20,000. Can you imagine brother? Utaona ni jinsi gani Mafia Boxing Promotion inavyofikiria wapenzi wake, mashabiki na wadau wa ngumi kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka kwamba kila mdau mpenzi wa ngumi aweze kushiriki katika tamasha hilo ili kuja kuwapa support vijana wetu na kuhakikisha kwamba ushindi huu unabaki hapa katika ardhi hii ya Tanzania.
Labda tiketi zimeshaanza kuuzwa, utaratibu ama ukoje?
Ya ticket zipo, tiketi wanaohitaji tiketi ziko hapa ofisini kwetu Magomeni. Njoo Magomeni hapa wakati wowote. Ukifika hapo chini kuna vijana wetu utawakuta, utapata tiketi yako shilingi 5,000 yako, 10,000 yako na shilingi 20,000 yako. Unayotaka wewe utapatiwa. Kwa hiyo tiketi tayari ziko tayari, anayetaka anaweza akaja ofisini kwetu, au mtu kama yuko mbali anaweza akapiga simu 0745 10 10 76, 0745 10 10 76, anaweza akapewa utaratibu mzima vipi anaweza akapata tiketi yake hiyo.
Na utaratibu sasa wa kupima, mara nyingi tumeona fezi iliyoisha Iddi Pialali Simba alichapachafua hapa Magomeni. Bado mtaendelea na utaratibu wa kupima usiku ama kuna mtabadilisha, lakini pia venue itatumika hapa ama tusubiri kwenye hiyo press ambayo itakuja?
Nafikiri taarifa kubwa au maelezo mengi yatatolewa next week kwenye press conference. Nafikiri watakapofika hapa waandishi habari tutatoa taarifa yote kuelekea tarehe 26 na tarehe 25 kwenye kupima na face off kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri tuwe tayari kwa wiki ijayo kwenye press, taarifa nyingi zitatoka siku hiyo. Watu watajua nini kinakwenda kufanyika, wapi, saa ngapi, kupima itakuwa ni saa ngapi, face off itakuwa ni saa ngapi, pambano litaanza saa ngapi. Nafikiri watu wakae tayari kuanzia Jumatatu basi tutapata taarifa hiyo, taarifa nzima ya press itakavyo, I mean upimaji wa afya za mabondia, nini uzito wa mabondia na vile vile face off itakuwaje. Kwa hiyo Jumatatu muda wowote taarifa itatolewa rasmi. Yes.
Na wale sasa mikoani watie bando ama kuna chaneli itaonesha fight?
Ya, tutaruka takriban TV tatu nafikiri. Kwanza Wasafi TV itaruka, TV3 itaruka na Crown TV itaruka. Kwa hiyo mtu ataangalia achague Mara ya kwanza, yes.
mara ya kwanza.
Lakini bila kusahau wale wenye simu zao, wenye zile smartphone waingie kwenye account ya Mafia Online TV kwenye YouTube, watapata tamasha hilo direct kabisa. Kwa hiyo Mafia Online TV kwenye YouTube unaweza ukasubscribe pale na ukaweza kuona live bouts zote 10 za kimataifa zikifanyika pale kwenye uwanja wa Posta Kijitonyama. Kwa hiyo Wasafi wataruka live, Crown TV wataruka live na TV3 Sports vile vile wataruka live. Yes.
Mara ya kwanza ngumi zinarushwa kwenye chaneli tatu, kitu ambacho haijawahi kutokea kibiashara. Mtizama hivyo, kwanza kwa convince wote watatu kuwauzia hiyo hati miliki, ama ni nini mlikiamua sasa kufanya hiko kwa mara ya kwanza? Maana nyingi wanakuambia tukishamuuzia huyo hati miliki basi mwingine hapaswi kupewa hiyo hati miliki ya kuonyesha fight.
Hapana, hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu hata wao ukiangalia ni wadau wa michezo na wanataka wapate platform ya kuweza kuonyesha kitu kama hichi, kwa ni bora, hakuna haja ya kuwanyima. Sisi brother sio wagumu, sisi sio wagumu, ni watu ambao wepesi sana, tuna Jaribu kuwa karibu na kila mtu, kwa watu na ugumu wote kwenye kuwapa hii nafasi, kwa sababu wote ni wadau wa michezo na ni wapenzi wa ngumi vile vile, lakini pia ni wapenzi wa Mafia Boxing Promotion. Kwa kuna haja kuwasogezea pia na wao nafasi hii waweze kuonyesha. Kwa hiyo hakuna shida yoyote wala hakuna hasara yoyote iliyopatikana upande wetu wala upande wao. Ni jambo la makubaliano. Tumekaa nao vizuri ofisini tukazungumza, basi tukapata makubaliano mazuri sana. Kwa hiyo wao watarusha live tarehe 26 mwezi wa 7 Posta Kijitonyama. Yes.
Turejee kwenye stori za mtandaoni kukuhusu ninyi Mafia. Mara nyingi mna bahati mbaya, si bahati nzuri, mnapotangaza jambo lenu tarehe hiyo inadondokea na jambo la watu wengine, including tarehe hii pia tarehe 26 kuna fight. Watu wa mitandaoni, wadau wa ngumi wanawashauri kwa ubora wa Mafia na kile wamekuwa kikifanya, wangesogeza mbele tarehe. Kuna mwingine akawapangia hadi tarehe akasema kwa nini asingepeka tarehe 2 ya mwezi wa 8? Kwa nini wote wang'ang'anie tarehe 1? Kwenu mnachukuaje? Lakini pia mnapokea hayo maoni, watu labda wanawatafuta wadau ngumi kukuelezeni hicho?
Kwa nini sisi tu tusogeze mbele? Kwa nini sisi? Kwa nini siwe wao? Mfano kirafiki tu, kama watu wanakumbuka vizuri, tarehe 24 mwezi wa 5 Knockout ya Mama msimu wa 4 pale Posta Kijitonyama tulitangaza hii fight. Toka mwezi wa 5 tarehe 24 tulitangaza hii fight. Nikafanya interview kabla ya fight ile na kituo kimoja cha TV na Alex Ngereza, nikaulizwa hilo swali, nikawaambia Mafia Boxing Promotion msimu wa 5 unakwenda kufanyika mwezi wa 7. Watu wapitie katika ile account waangalie ya TV3, nimezungumza tarehe hiyo na mwezi huu. Tanga sikukuu ya Idi tulifanya tulionyesha, tuliandaa ngumi pale, tukatangaza tena. Nafikiri ni uvivu watu kuto kufuatilia mambo unaopelekea sometimes kuja kutushambulia sisi kwa maneno kama hayo. Wangekuwa ni watu ambao wenye kufuatilia taarifa, sidhani kwamba wangekuwa na maneno mengi kama hayo. Kwa hiyo sisi tulianza toka tarehe 24 mwezi wa 5 kuitangaza hii fight. Mara tatu tumeitangaza kwenye interview mbalimbali before ya pambano. Mimi binafsi nilitangaza, nilikuwa na Alex Ngereza. Lakini Tanga vile vile tuliandaa pambano siku ya Idi ya mfungo 3, tulitangaza hii fight. Sasa sijajua tunaandamwa sana sisi kwa sababu gani. Watu wajaribu kutoa uvivu wa kuto kufuatilia taarifa. Fuatilieni mambo, then baada ya hapo njooni na ushauri, tutakusikilizeni vizuri, lakini msikurupuke tu na maneno ambayo labda hamyafahamu, taarifa hamzijui, mkataka labda kutuzungumza vibaya. Hapana, hapana. Sisi nafikiri mambo yetu tunafanya kwa utaratibu mzuri. Mfano kama leo unaniuliza hapa, nakwambia tena tuna fight mwezi wa 8, tuna fight mwezi wa 9. Sikiliza kwanza. Tuna fight mwezi wa 8, tuna fight mwezi wa 9, tuna fight mwezi wa 10, tuna fight mwezi wa 12. Tarehe utakuja kuisikia as soon as possible. Kwa sababu sisi kila tukiandaa pambano leo mfano, tunaandaa maana lijalo hapo hapo taarifa inatoka. Kwa hiyo watu pia wawe tayari mwezi wa 8 mwishoni, mwezi wa 8 mwishoni. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuandaa pambano lake, angalie vizuri tarehe zake. Au anaweza akaja akatuuliza, bwana mmeandaa tarehe ngapi? Tutakwambieni sisi tumeandaa tarehe kadhaa na nyinyi mfanye tarehe kadhaa. Kwa hiyo mwezi wa 8 mwishoni tuna pambano, mwezi wa 9 tuna pambano, wa 11 na wa 12 tuna pambano.
Lakini promoter mkongwe pia Mzee Kimbau amezungumza akasema nyinyi ni ndugu zake na anaweza pia akawashauri kama promoter anahisi kibiashara, lakini kiafya ya mchezo wa ngumi kama haijakaa vizuri. Kwenye football tumezoea ni Yanga anaweza akacheza saa 10, Simba akacheza saa 10, Kagera akacheza saa 10. Kwenye ngumi kidogo imekuwa kama ni ugeni. Mnataka kuaminisha watu kwamba tunaweza hata siku moja tukawa na fight 4 5 ndani ya tarehe moja.
Unajua mimi naheshimu maneno yake Mzee Kimbau, naheshimu. Hatuwezi kuyabeza maneno wala hatuwezi tukamjibu vibaya. Lakini tu wakati mwingine inapaswa aelewe kwamba inawezekana ukatoa ushauri upande huu, lakini pia ingelikuwa ni bora zaidi kama pia angeshauri na upande wa pili vile vile, kwa sababu kwa taarifa ambayo nimekuambia sasa hivi, sisi toka tarehe 24 mwezi wa 5 tulitangaza hii fight mara ya tatu. Sasa sijajua ni kwa nini tarehe zimeingiliana, sitaki kujua ni kwa sababu gani, lakini wakati mwingine ni jambo jema vile vile kuona kwamba kunaibuka promotion nyingine kama hizi ambazo zinaandaa ngumi, kwa sababu Mabondia ni wengi sana brother, hatuwezi sisi kuwapa nafasi mabondia wote wa nchi hii ya Tanzania. Mabondia ni wengi sana. Kwa hiyo kuwepo na mtu mwingine ambaye amejitolea kuwapa nafasi mabondia wetu hawa, unaona tayari lile wimbi la mabondia kutopata nafasi linapungua. Kwa sisi tukichukua hawa kadhaa na yule akachukua wale kadhaa akawapa nafasi kama hizi, ni jambo jema zaidi. Cha msingi tu ni kuwa na mawasiliano mazuri, ndio kitu cha msingi zaidi, kuwa na mawasiliano mazuri kwamba kabla hujaandaa tunafanyaje, kuna mzangu kaandaa, tarehe ngapi anafanya, okay, acha mimi nifanye tarehe kadhaa. Mawasiliano tu yalikosekana, lakini kama kungalikuwa na mawasiliano mazuri, sidhani kama kungalikuwa na mwingiliano kama huu mpaka leo tarehe zikagongana. Kwa hiyo sisi tarehe yetu tulitaja toka tarehe 24 mwezi wa 5 kwamba tutafanya tarehe 26 mwezi wa 7, mara ya tatu tulitangaza. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwa na mawasiliano mazuri tu kati ya
Lakini watu wengi wanaamini Mafia mna hekima, ndio maana mnashauriwa nyinyi msogeze tarehe. Yaani kwa sababu kuna unajua kwenye ugomvi wanapopigana watu wawili mnamtazama nani kidogo mstaarabu. Kuna mwingine mnaweza mkamshika ukamwambia usipigane akakubali, mwingine akubali. Kwa watu wanahisi kama hekima yenu ndio inawapelekea watu kuwashauri nyinyi zaidi kwamba kwa nini msisogeze mbele, kwa sababu nyinyi ni watu wa hekima.
Sasa unapomshauri mtu usimshauri kwa maneno tu. Usimshauri kwa maneno tu. Lazima anatakiwa ajue anakushaurije kurudisha cost ambayo ushaitoa tayari. Mabondia ambao tumewaita ticket zao ziko tayari. Bouts 10. Bouts 10. 9 ni za kimataifa. Moja tu ni ya ndani. Kwa hiyo wageni wote hawa wa kimataifa washalipiwa ticket tayari za kwenda na kurudi, wamesign contract, wanakuja, wamesha sign contract kwa tarehe hiyo tayari wanakuja. Tumelipa kibali TPBRC, gharama hizo, maandalizi ya hoteli ishafanyika tayari, mikanda ishalipiwa tayari na wameconfirm kwa tarehe hiyo. Gharama zote hizi nani anakuja kucover brother? Kwa hiyo ukimshauri mtu kwanza, usimshauri upande wa maneno tu, basi hebu jaribu kumtafutia namna hata upande wa kiuchumi kidogo, kwa gharama ambazo ameisumia zinarudi rudi vipi, nani na cover gharama zote hizi? Ikiwa tayari wageni washaconfirm kuja na wanajiandaa kuja, unawastopisha vipi wale? Na gharama zishakwenda brother, nani analipa hizi gharama zote? Tunapokea ushauri wao ni mzuri, lakini waangalie pande zote mbili.
Sio na nyinyi mna kibunda?
Hatuna kibunda sisi brother, ni wadhamini tunashukuru ambao tumekuwa nao vizuri, ndio wanatuwezesha kuyafanya yote haya. Kwa hiyo sisi kama Mafia hapana, ni wadhamini wetu, tunashukuru GSM, Silent Ocean, Mr. Robi One Pharmacy, tunaye SNA Logistic, ni watu Asas vile vile tunao Dhahabu Cosmetics. Hawa ni watu ambao wanaotuwezesha sisi tukafanya haya yote Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo bila wao hakuna Mafia Boxing Promotion.
La mwisho, mmeshafanya kila kitu kwenye ngumi. President ameshapiga simu mwenyewe huyo hapa, Samia Suluhu Hassan alipiga simu kwenye fight yenu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshakuja kwenye fight zenu. Kwa heshima, safari hii tutegemee kumuona mgeni rasmi nani? Sababu tunajua kwenye top kule tayari mshamaliza, yani kule yani hamna kitachostua sababu tayari kishamaliza.
Mara nyingi huwa tunapata nafasi ya kutembelewa ama kupata ugeni kutoka serikalini. Tunashukuru kwa hilo. Serikali imekuwa ikituitikia sana, baadhi ya viongozi huwa ukiwapa mwaliko basi wanakuwa wanaitikia kwa haraka sana. Jambo la kushukuru, tunashukuru sana viongozi wetu. Kwa hiyo hili tuliache katika brackets, tuliache katika mabano, hiyo kama surprise fulani. Nani anakuja safari hii? Nani atakuwa mgeni rasmi? Brother, hii ni knockout ya mama msimu wa 5. Ni jambo la Mheshimiwa Rais hili. Kwa hiyo tutegemee ugeni mkubwa sana kutoka serikalini. Nani tutakuwa naye? Watanzania sasa waje tarehe 26 mwezi wa